Tambulisha, mimi naitwa Allen Mwinyi. Sio jina geni sana kwa wenzangu, waandishi wa habari wenzangu. Tunafahamiana, tunafanya kazi wote kila siku. Tunajuana. Ndio mkurugenzi wa Oprah Media. Oprah Media ndio kampuni ambayo imeandaa tuzo za muziki wa Injili Morogoro. Na lengo kubwa la kuandaa tuzo za muziki wa Injili Morogoro, kwanza tuliona kuna mahali, sijui nisemeje, ila kuna mahali muziki wa Injili ndani ya mkoa wetu wa Morogoro umesahaulika. Yaani kuna mahali hatuupi heshima inayotakiwa muziki wa Injili. Kwa moja kati ya jambo kubwa ambalo lilitufanya tukae tuwaze as Oprah Media kwamba tufanye nini kwa muziki wa Injili, sababu kubwa mojawapo ilikuwa tuliona kabisa kuna kwaya zinafanya vizuri sana katika mkoa wetu wa Morogoro kuliko hata sehemu nyingine, lakini hazipati promo inayotakiwa na hazipati nguvu inayotakiwa. Kuna wasanii mmoja mmoja wanafanya kazi kubwa sana na nzuri ya muziki wa Injili, lakini hawapati promo na nguvu inayo, yani ile thamani inayotakiwa. Tulikuwa tuna uwezo wa kufanya tuzo za muziki wa Injili kwa kanda, lakini kwa nini tuende kwa kanda? Kwa maana ya Dodoma, Shinyanga. Tukasema hapana, ndani ya mkoa wetu wa Morogoro kuna pengo tumeliacha. Tukianza hapa tunaweza tukafanya jambo kubwa sana. Lakini lengo la pili lilikuwa kuukuza zaidi, kupiga hatua kutoka hapa tulipo na kuelekea mbali zaidi, kufanya hili jambo. Kwa hiyo mpaka unaona tumefikia hapa, tuna baraka zote za kufanya hili jambo na makanisa mbalimbali na wachungaji na mapadri. Lakini tuna baraka ya nominees wenyewe. Sisi aina yetu ya tuzo, kwa sababu ni mara ya kwanza, tulichukua uamuzi wa kumpigia kila anayeshiriki tuzo hizi na tukampa chaguo, anataka au hataki, na awe free. Na wote nominees unawaona pale zaidi ya 150 kwenda mbele, wote wametoa ushirikiano wa kutosha, wamekiri kwa midomo yao kwamba tunashiriki. Kwa hiyo niwakaribishe sana wadau wanaotaka kuendelea kutuunga mkono katika tuzo hizi ambazo ni muendelezo, hazitaishia hapa, hazitaishia mwaka huu, ila mwaka huu ndio tumeanza kupiga nazo hatua. Wasanii waliokosa kushiriki mwaka huu wanapata nafasi ya kushiriki mwaka unaokuja. Kama categories zilikuwa chache mwaka huu, mwaka unaokuja zitakuwa categories nyingi sana zaidi ya hapo. Lakini kwa mwaka huu tumeangalia categories zote muhimu, kuanzia mwimbaji mwenyewe, anayetayarisha muziki, anayeshuti video, anayemfundisha kuimba kwa maana ya mwalimu, anayetunga kwa maana ya mtunzi, mpaka kiongozi anayemuongoza. Ipo tuzo ya kiongozi bora. Katika kwaya hivi tunakuwa na viongozi mbalimbali ambao ndio wanafanya makundi haya yafikie hapa yalipo. Wote hao tumewatazama na wote kategori zao zipo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kutuunga mkono katika jambo hili kubwa sana la tuzo za muziki wa Injili Morogoro. Ni kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea. Kwa hiyo tuzo zitafanyika tarehe 3 mwezi wa 10. Ukumbi mpaka sasa hivi ni confirmed. Na alikuwa linafuatiliwa na manager, nadhani ni confirmed. Manager, yes. Ukumbi utakuwa ni hoteli ya Mount Uluguru ambao tumeshazungumza nao, tumeweka booking pale na tayari tunaendelea na maandalizi mengine. Kwa hiyo itafanyika ndani ya hoteli ya Mount Uluguru. Lakini vile vile tunategemea kuwa na categories kama 17 au 18 kama mnahesabu vizuri. Kwa tutakuwa na tuzo zaidi ya 18 au 17. Lakini jambo jingine la muhimu zaidi ni kwamba tunategemea kutoa tuzo ya heshima, tuzo mbili za heshima. Hizi wala hazipigiwi kura. Tuzo mbili za heshima. Hii moja sitaisema, itakuwa ni surprise ukumbini. Tuzo ya kwanza ya heshima tutampa mtu ambaye ni organized, ni mzuri sana wa masuala ya Injili kwenye matukio, tuzo, matamasha, mikutano. Mtu ambaye anatumwa, anatumika, Ameendelea kufanya hata kama tulikuwa tunaanza kudidimia, muziki wa injili kuanza kudidimia, lakini yeye ameendelea kufanya still ubaki katika eneo lake vile vile. Wa ndani ya mkoa wa Morogoro yupo na tayari tumesha mention katika vikao vyetu. Itakuwa ni surprise tu siku ya usiku wa tuzo kumpatia tuzo ya heshima. Hii ipo tuzo yake na imeshaandaliwa. Tuzo ya pili itakuwa ya heshima ya mtu ambaye tutakwenda kuutambua mchango wake, na ili tutamweka wazi ili ajue na ajiandae kupokea tuzo hiyo kwetu. Tunaheshimu mchango wake wa muziki wa Injili, lakini yeye, waandishi wa habari mtakubaliana na mimi kwamba yeye ndiye aliyewafumbua watu wengine Tanzania kwamba Morogoro kuna vipaji vya muziki. Yeye ndiye alianza kuonyesha watu Morogoro kuna kitu kwenye muziki wa Injili. Na yeye ameendelea kufanya vizuri sana mpaka kesho. Mpaka leo anafanya vizuri. Na huyu si mwingine ni mwanamuziki Rose. Lakini mbali na hao tunategemea pia kuwa na wasanii wa comedy, yani wale stand up comedy ambao siku hizi imekuwa ni tasnia ya kufurahisha kidogo, watu wakikaa wanafurahi wanacheka. Wa ndani ya Morogoro, sio nje. Na tumeshazungumza nao na tunaendelea kuzungumza nao, tutakuwa nao. Tutakuwa na makundi haya mbalimbali ya kutoa burudani, dancers. Kwa hiyo itakuwa ni usiku mzuri sana ambao Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie neema ya kufika salama siku hiyo. Tunaamini itakuwa ni siku ya kihistoria sana ndani ya mkoa wa Morogoro itakayoweka chapa kwenye mioyo ya wanamuziki, watayarishaji, viongozi na wadau wa muziki wa nchi. Siku hiyo tunakwendaje ama tunaingiaje kwenye usiku wa tuzo? Tumegawa makundi matatu ya tiketi, na tiketi zitaanza kuuzwa kuanzia siku ya Jumatatu katika vituo tutakavyovitangaza. Tutakuja tena kwenu waandishi wa habari, tutawaambia vituo. Haitakuwa press kama hivi, lakini nyinyi tunashirikiana na nyinyi sana, tunaweza tukawapatia mtu mtupostie huko, muambie vituo vinavyouzwa hizo ticket. Lakini ticket tumezigawa makundi matatu kulingana na hali yetu ya Morogoro. Morogoro tuzo ni kubwa sana. Morogoro sisi tulivyo tunaenda taratibu. Sisi kampuni za kuandaa matukio tunajua. Sisi tushaandaa matukio mengi sana, hili sio la kwanza. Kwa hiyo tunajua tuende nao vipi watu wa Morogoro tupite nao. Kwa hiyo tutakuwa na tiketi za Royal na hizi zina idadi. Hatujaziweka tu kwamba zipo, zina idadi. Tutakuwa na tiketi za Royal ambazo zitakuwa 50. Balai. Zitakuwa tiketi 50 za Royal. 50 tu. Na Royal ndani ya ukumbi watakuwa na vitu vyao watakavyovipata ndani ya ukumbi au Royal. Vitu gani watavipata? Tumesema katika zoezi la uuzaji wa tiketi, tiketi za Royal zitakuwa 50 na watakuwa kwenye sofa coach. Kwa maana ukiangalia yani namna ambavyo watakuwa wamekaa, watakuwa wamejiachia kwenye yale masofa yale machache. Kwa hiyo ni watu 50. Lakini vile vile ukiacha sofa watapata huduma kama chicken and bites, juice, maji na kadhalika. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaamini watavipata watu wa Royal ambao watanunua tiketi. Na Royal bei yake ni shilingi 50,000 tiketi ya au Royal. Tiketi za pili zitakuwa ni VIP, itauzwa shilingi 20,000. Hizi hazina idadi, zitauzwa. Na VIP hatokaa tu kawaida ukumbini, atapata fresh juice, atapata bites, atapata popcorn, atapata na maji. Tiketi za regular zitauzwa shilingi 10,000. Huyu atapata maji, free water and free popcorn. Maji.